Ndio nawauliza ninyi watu wa hapa Ndao na watu wa Lamu hii, jameni, tuungane na tushirikiane. Umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Msikubali tutenganishwe na ukabila na chuki na migawanyiko. Hapo tutaharibu mpango na taratibu ya transformation ya taifa letu la Kenya. Na msiwajali wale matapeli, wale wachache ambao hawana mpango. Nimejaribu kuwasikiza kwa makini wale wanaongea kwenye mitandao, wanaongea kwenye maredio, wanazungusha maneno kwenye magazeti. Nimejaribu kuwasikiza kwa makini hawa watu wako na mpango gani? Ati mpango yao yote eti ni kumuondoa Ruto. Hawana mpango nyingine yoyote, hawana sera, hawana mpango, hawana maoni, hawana maono, hawana chochote. Niwaambie wale mwenye kuweka viongozi na kuwaondoa ni Mwenyezi Mungu, sio nyinyi. Nyinyi msijisumbue kupanga kabila hii na kabila ile, kupanga huyu na yule, kupanga haya na yale. Nyinyi tafuteni sera. Hapa tunazungumzia barabara kwa majina, nyinyi mnaongea ukabila kwa majina. Hapa tunapanga mambo ya maji na stima na social housing na affordable housing na kuunganisha hawa wananchi stima, ndio ya muhimu. Tupange ajira ya hawa vijana, Kenya isonge mbele.